Tangu kuibuka kwa changamoto mbalimbali zilizoathiri sekta ya elimu, ikiwemo migomo ya wahadhiri, wanagenzi na wazazi wamekuwa wakikabiliwa na mzigo mzito wa kiuchumi, kisaikolojia na kijamii. Hata hivyo, kurudi kwa wahadhiri vyuoni kumeleta afueni kubwa kwa pande zote mbili. Makala haya yanachambua jinsi hali hii imepunguza mzigo kwa wanagenzi na wazazi, huku ikibainisha fursa zinazotokana na utulivu katika sekta ya elimu.
Na mimi kwa majina naitwa Omar Ndaro, mzazi wa wanafunzi ambao walikuwa wamekumbwa na sarakasi za migomo vyuoni. Na imekuwa changamoto kubwa sana kwetu sisi kama wazazi, kwa sababu ilikuwa inafikia wakati tunaitishwa pesa za matumizi vyuoni na hatujui wanafunzi wetu ama watoto wetu ni kitu gani kikubwa chenye kinawafanya mpaka wanaitisha pesa. Wamekaa tu huko, hakuna kitu chenye wanajishughulisha nacho. Vile vile pia tulikuwa tunakumbwa na changamoto za kuitishwa pesa za kodi, na tunashangaa sana wakituitisha hizo pesa ili hali hata hatuoni kitu kubwa yenye wanafanya. Na pia hiyo imekuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunatarajia kwamba tutawapokea watoto wetu kwa wakati ufaao kuja nyumbani, lakini bado wameongezewa muda. Sasa imekuwa ni changamoto kwetu, kwa sababu tulikuwa tumepanga mikakati ambayo tutaifanya na wao ili watusaidie hapa na pale, lakini sasa hiyo kutokana na huo mgomo imechangia hawa wanafunzi kubaki shule na sisi pia kuzoroteka kiupande wetu wa uchumi.
Kurudi kwa wahadhiri vyuoni kumeleta hali ya matumaini kwa wanagenzi ambao walikuwa wamepoteza muda mwingi kwa sababu ya kukoma kwa masomo. Wahadhiri wanapokuwa vyuoni, wanagenzi wanapata nafasi ya kuendelea na masomo yao kwa ratiba maalum, wakiepuka changamoto za kukatizwa mara kwa mara. Hali hii inapunguza wasiwasi wa kuchelewa kuhitimu na matatizo yanayotokana na kuzidiwa na mihadhara mingi kwa wakati mmoja.
Kwa majina naitwa Ronald Wafula, mwanafunzi wa mwaka wa tatu, Chuo Kikuu cha Rongo, nasomea tasnia ya wanahabari. Naam, kurudi kwa wale wahadhiri wetu wa vyuo kumeleta hali ya matumaini kwetu sisi wanafunzi, ambapo tulikuwa tumepoteza muda mwingi kwa sababu ya kukwama kwa masomo kutokana na mgomo. Labda niseme kwamba wahadhiri ambapo wakati muda huu wameweza kurejea vyuoni, sisi kama wanagenzi tumepata nafasi ya kuendelea na masomo kwa ratiba maalum. Tukisema kwamba changamoto za kukatizwa kwa mara kwa mara ambazo zimekuwa zikisababishwa na ile hali ya mgomo sasa imeweza kukomea hapo, na nikiamini kwamba labda tutaweza kuendelea na masomo kama ilivyo ada.
Migomo na kutokuweko kwa wahadhiri vyuoni mara nyingi hupelekea wazazi kugharamikia ada za ziada, malazi na mahitaji mengine ya kila siku ya watoto wao vyuoni. Kurudi kwa wahadhiri kumeleta uwiano wa muda na rasilimali, hivyo kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Aidha, wazazi wanajivunia kuona watoto wao wakirejelea masomo kwa usalama na utulivu.
Na imekuwa furaha yetu kubwa sana sisi kama wazazi watoto wetu kurudi vyuoni, kwa sababu hata walikuwa wamekuwa idle sana kwa muda mrefu. Sasa kurudi kwao vyuoni tumefurahia sana sisi kama wazazi.
Licha ya hayo, wahadhiri wakiwa vyuoni, wanagenzi hupata nafasi ya kujifunza moja kwa moja kutoka kwa walimu wenye ujuzi, hali inayochangia kuboresha viwango vya elimu. Mafanikio haya yanahakikisha wanagenzi wanahitimu wakiwa na maarifa na stadi za kutosha kushindana katika soko la ajira.
Kurudi katika wahadhiri, yani kurejea shuleni, kumeweza kuleta faida nyingi haswa kwa sisi wanafunzi, ambapo unapata kwamba wahadhiri wakiwa vyuoni, sisi kama wanagenzi tunapata nafasi ya kujifunza moja kwa moja kutoka kwa walimu wenye ujuzi, hali inayochangia kuboresha viwango vya elimu. Mafanikio haya labda naweza kusema kwamba yanahakikisha wanagenzi tunahitimu na maarifa stadi za kutosha kushindana katika zile soko la ajira. Kwa hivyo sisi kama wanafunzi tunafurahia sana wakati tunasikia kwamba wahadhiri wameweza kurejea shuleni.
Kurudi kwa wahadhiri vyuoni kumetoa fursa kuimarisha mahusiano kati ya wanagenzi, wazazi na wahadhiri, huku kukiwa na matumaini ya kuzuia changamoto kama hizo siku za mbeleni. Ushirikiano wa dhati kati ya wadau wa elimu ni muhimu katika kuhakikisha sekta hii inasalia kuwa thabiti na yenye ufanisi.
Watoto wetu kurudi vyuoni, kwa sababu hata walikuwa wamekuwa idle sana kwa muda mrefu. Sasa kurudi kwao vyuoni tumefurahia sana sisi kama wazazi.
Kurudi kwa wahadhiri vyuoni si tu afueni kwa wanagenzi na wazazi, bali ni hatua muhimu kupelekea kuboresha sekta ya elimu nchini. Ustawi wa vyuo vikuu unategemea ushirikiano mzuri kati ya pande zote zinazohusika, huku kila mmoja akiwajibika kwa nafasi yake. Ni jukumu letu kama jamii kuhakikisha tunalinda hali hii ya utulivu ili kila mmoja afaidi matunda ya elimu bora.